Maisha magumu, maisha magumu. Maana mimi na wewe wote tumeshikana. Maisha magumu, maisha magumu. Lakini mimi hiyo maisha magumu, maisha magumu, maana tulikuwa tunasema na wewe maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, nakuja wapi? Maisha magumu. Sasa wewe unanichunguza mimi. Sasa nalalamikia nini? Maana ni tuko wote na yule. Ile umeelewa? Kwa sababu mimi na yule tumeambatana hivi, sio? Sasa mimi nimekusikia wewe unasema maisha magumu. Alafu hapo hapo sasa nikataka shetani asigundue kwamba unasema maisha magumu, sawa? Kwa hiyo nataka ulimi wako usiendelee kusema maisha magumu, shetani si anajua. Kwa hiyo wewe badala ya kusema maisha magumu, maisha magumu, unashangaa unasema abora darasa, sema nadara ya babo yanda wotere senda sababa ndadere zelo senda rata do boden ndopere ya sikandara yabo bara garibu zira ya toro. Huyo hapa anajua kwamba ananichunguza mimi nilivyokuwa sema wotere, kumbe ile nimebeba yale malalamiko yale. Huyo ameyachukua. Baraza lao Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako pamoja, sawa? Sasa wako pamoja wanajadiliana pale pale. Japokuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na yeye Mwana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anasema anakuja kuweka makao ndani, sio? Wanaanza kikao. Wanapoanza kikao mule ndani wanasema hebu peleka majeshi hapo. Unashangaa unakuta ghafla jibu limetokea. Tunaenda sawa? Sasa maana kuna vitu viwili hapo najifunza sasa hivi kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ananiombea, sawa? Mimi nilikuwa namuombea huyu kwa maneno ambayo tunaambiwa yawe machache, yasiwe mange machache, hujui ni mangapi, mengi ni mangapi hujui. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayejua hayo maneno hayo yanayotosheleza mimi, yanayotosheleza ni yapi? Anachukua huyu ndio neno huyu. Ameketi kulia kwa Baba. Ghafla pale pale anajua aha, mazingira ya huyu mwanangu huyu ya hayo haiwezekani hivi hivi, watamtengenezea mlolongo wa mambo. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni nini? Yesu huyu anatuma neno, sawa? Hilo neno ndani yake lina kila kitu. Sasa utata mwingine, andika utata mwingine. Mungu anapotenda kazi ndani yetu, hata Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni Mungu, sawa? Huwa anatenda kazi ndani yetu kupitia roho saba, sawa? Kupitia roho saba. Roho wa Bwana wa ufahamu, wa uweza, wa maarifa, wa kumcha Mungu, wa hekima na ufunuo. Ziko Isaya 11 mstari wa 2. Hizo roho saba unaandika Isaya 11 mstari wa 2, unafungia brackets. Shetani huwa hataki kwenye mafunuo mazito zito yanabwaga. Unaweza kukuta mwingine haelewi sasa hivi anasinzia. Usiruhusu bendera, usiruhusu shetani aweke bendera. Tupo wote? Sasa kwanza kuna mtu alikuwa anaandika hapo. Umeandika nini? Utata mwingine ni hizi roho saba, sauti yake huwa tunaisikia, tunaipata wapi? Hainaandika sauti ya roho saba inapokuja, tunapaswa tuisikie kwenye dhamiri zetu. Sauti ya Mungu huwa wakati mwingine sauti zinaweza zikaja ikawa ni sauti inayotoka kwa roho wa hekima, au sauti inatoka kwa roho wa maarifa. Sauti, unaona?
Sauti hiyo wakati mwingine inakuja kwa njia ya mawazo. Tunaenda sawa eh? Fungua Mithali kuthibitishia kwamba sauti huwa inakuja kupitia mithali, nani, kupitia hizo roho. Okay? Mithali ya 8 ule mstari wa kwanza. Sauti inasikika kwenye dhamiri. Dhamiri iko wapi? Iko kwenye roho yako. Sawa? Andika tu, dhamiri iko kwenye roho yako. Sasa kwa nini tumesema utata? Utata pale ambapo ikiwa kwenye dhamiri yako kuna matendo mafu. Nani Waebrania 9, sorry, mstari wa 14. Dhamiri yako ikiwa ina matendo mafu, sauti ya Mungu inapokuja huwezi kusikia. Tunaenda sawa? Kama kuna matendo mafu, lakini damu ya Yesu ndio huwa inaweza kuondoa hayo matendo mafu. Tunaenda sawa mpaka hapo? Kwa hiyo ina maana kuna kibarua, na ndio maana mimi leo nimefarijika mno. Nimewahi kufika hapa japokuwa Bishop nilichelewa, lakini yale maombi yalikuwa makali mazito, ya kazi yake kubwa ndio hiyo, kuhakikisha Roho Mtakatifu ananyunyiza damu kwenye dhamiri kuweza kung'oa matendo mafu.
Amen.
Upate kumwabudu Mungu aliye hai.
Amina.
Jamani, tumefika wote hapo?
Amen.
Sasa naomba nikuulize.
Ndio.
Je, kwa mambo kama hayo si lazima mtu aone fahari jamani, sio? Anatuombea, sio? Alafu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kwa sababu wewe kuomba huwezi, ni dhaifu, anakuombea, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wanaofikisha ujumbe ulio sahihi wawili mbele za Mungu Baba, sawa? Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako unayetakiwa kuambatana naye, halafu Baba anayepokea taarifa zote kutoka kwa Roho Mtakatifu za kwako anaziwakilisha pale kwenye baraza. Kwa hiyo wale wakikaa mkutano pale wanajadiliana kuhusu wewe na wanajadiliana. Ndio maana ile Yeremia 23 mstari wa 22 pale anasema hivi, unasema maneno ambayo sikukushikizisha barazani kwangu. Sisi tunayo hiyo neema ya kipekee kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako ndani yetu, na kwa vile wako ndani humu huwa wana baraza lao kuhusu wewe, wanajadiliana kabisa. Sasa tatizo jingine ni macho ya rohoni. Tulio wengi tunafika mahali unajazwa Roho Mtakatifu, lakini macho ya rohoni bado hayajafunguka. Tunaenda sawa? Na ndio maana shetani huwa anaweza akafanyaje? Akakukandamiza, ukakuta wewe unasema tali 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 tali. Unaona eh? Anakukandamiza maana amekusikia unasema hivyo. Lakini Roho Mtakatifu akianza kuongea mle ndani, anakupa hali fulani ya kutambua kabisa kwamba ni yeye.
Ndio.
Sawa?
Amina.
Anakupa hali hiyo ya kutambua ni yeye. Lakini haiwezekani Roho Mtakatifu huyu huyu ananena ndani yako alafu usinzie. Haiwezekani.
Amen.
Sawa eh?
Sawa.
Haiwezekani. Utasinziaje? Haiwezekani. Roho Mtakatifu ananena ndani yako. Unajua Imani ni nini? Ni macho. Imani inapojengeka ndani yako, unaanza kuona ulimwengu wa roho. Lakini usipokuwa makini kuambatana na Roho Mtakatifu vizuri, unaweza kukuta unashtuka, umeanza kusema kwa jina la Shetani, Yesu toka. Unaona? Kwa sababu kinachotakiwa pale ni Roho Mtakatifu. Macho yale ukishayavaa, anasema nikiwa katika Roho. Sawa? Huyu mwenzetu Yohana, kitabu cha Ufunuo, anasema hivi, siku ya Patmo, siku ya Bwana, nikiwa katika Roho naliona. Tunaenda sawa? Kuona kuliko sahihi ni pale ambapo Roho Mtakatifu huyu amekufunika na uwepo wake, alafu anakuwezesha macho ya moyoni unaanza kuona. Kwa hiyo sisi sote tuseme hivyo kwamba Mungu anatakiwa atufanye tuone. Naomba ufuatishe maneno haya na mimi. Sema, Ee Yesu, naomba unisaidie roho wa hekima na roho wa ufunuo, ili niweze kukujua wewe, nipate kukuona. Hivi kwa mfano kama sasa hivi akitokea Yesu hapa mlangoni hapa, akaja asema mimi ni Yesu, utamjuaje? Utajuaje kwamba huyu ndio Yesu? Kuweza kumjua huyu ni Yesu ni pale Roho Mtakatifu ndani yako amekupa macho ya kutambua Yesu yukoje, si ndio? Maana kwenye Biblia tumeambiwa Yesu akitokeza hapo, kitu cha kwanza anakuambia mfano wa mwanadamu, nywele zake nyeupe kama theluji, macho yake yanatoa miali ya moto, uso wake unang'aa kama jua, sauti yake ikitoka kama sauti ya maporomoko ya maji mengi, hatua zake akitembea tu namna hii utafikiri ni grenda inachonga chuma, cheche zinatoka. Sawa? Nataka nikuone Yesu. Naomba Roho Mtakatifu umfunue Yesu, yatosha kwangu. Sasa kitu kingine, utata mwingine ni huu, ambaye huwa anatenda miujiza au anaponya, anafungua watu, sio wewe, ni Yesu anayeponya. Viwete wanatembea kwa jina la Yesu, wafu wanafufuliwa kwa jina la Yesu, vilema wanarudi wamepona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, wakoma wanatakasika. Ni Yesu anayefanya. Wewe nafasi yako ni ipi? Nafasi yako wewe ni kufanyika punda. Sawa? Umembeba Yesu ambaye anaponya, alafu umembeba Yesu anayeponya, alafu wewe pia ni shahidi wa kumuona Yesu akiponya. Sasa kama wewe ni shahidi wa kumuona Yesu akiponya, unafikiri utamkandamiza huyu niombe kwa mpaka watu wanatukasirikia, wanasema walokole ukienda wanasababisha kichwa kinauma. Mama mmoja alisema, akasema hivi ameniombea amekandamiza kichwa, shingo inauma, siendi huko. Kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe mashahidi wa kumuona Yesu akifanyaje? Akiponya. Na huwezi kumuona akiponya na ukasema Yesu ndio anaponya kama macho ya rohoni, ile imani sio kubwa kwako kuweza kuona anafanya nini. Unaona fahari. Unaona fahari kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, alafu anasema yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Kitu kingine ambacho Sasa nione fahari juu ya Bwana, kule kunithibitishia kabisa kwamba kumbe hii dunia yote iko ndani ya yule mwovu. Hivi unafahamu kwamba dunia yote iko ndani ya yule mwovu? Kutambua hicho kitu kwamba dunia hii iko ndani ya yule mwovu, andiko liko wapi? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Tusome wote hapo. Tusome wote. Umeona ule mstari? Hii mstari huwa inajificha, lakini ukifunuliwa kwako na kusii. Isome. Hakuna mtu atasoma. Isome.
Amina.
Alafu akasemaje pale kipengele cha mwisho?
Na dunia yote pia
Iko wapi?
hukaa katika yule mwovu.
Hicho kipengele. Dunia yote hukaa ndani ya yule mwovu.
Mwovu.
Unaona eh? Kama ukigundua hicho kitu kwamba dunia yote kumbe inakaa ndani ya yule mwovu. Sasa asili ya uongo iko ndani ya nani? Mwovu. Kwa hiyo ukiona unasema uongo, manake tayari umeichukua dunia.
Ndio,
Ndio maana tunaambia usifuatishe namna ya dunia hii. Kwa sababu dunia yote ukiifuatisha ni mlango wa kuingia ndani ya yule nani? Mwovu.
Mwovu.
Na huyu mwovu huyu tumeambiwa ndio mwenye vile vitu vitatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Amina.
Kwa hiyo unakuta umeanza kuvimeza kidonge kimoja kimoja, hali inaanza kuwa ngumu. Ndugu zangu, mimi una fahari juu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyefanywa ukombozi, haki na hekima yuko ndani yangu, na kwamba hiyo imenipa nafasi ya kuhakikisha na kujisikia kabisa kwamba siwezi kutahayari kwa sababu yuko ndani yangu. Sasa wewe kama kanisa unaitwa kanisa kwa sababu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa ndani yako. Na Yesu ndiye aliyesema wala milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Shetani anapokuja kwa namna ya ajabu, ile milango ile anaiweka hivi, unashangaa unatumbukia. Anasema atalijenga yeye mwenyewe, wala milango ya kuzimu haitalishinda hilo. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba wewe shikamana na Roho Mtakatifu katika kila jambo unalolifanya. Muulize hivi, anaposema teka nyara fikra zote na kuzitiisha chini ya Bwana Yesu, ni wakati gani unatakiwa uteke nyara fikra? Wazo lolote ukiona limekuja, alafu unajiuliza, ingekuwa Yesu ulipokuwa duniani ungefanyeje? Wazo linakuja. Sio tunasema wazo linakuja, alafu neno linafuata, alafu tendo linafuata, si ndio? Vitu vyote hivi vinatakiwa vikifanyika vifanyike katika mazingira ambayo una uhakika kabisa kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza. Unaweza ukauliza, hivi ulikuwa wapi mpaka unaniacha mimi naingia katika tatizo hili? Maana najua wewe Roho Mtakatifu tuko wote saa zote. Ninapokaa, ninaposimama, ninapochuchumaa, vyote ninavyofanya, lakini tuko wote. Ulikuwa wapi?